Na hicho ni kibwagizo katika visa vya manabii. Kwa hiyo usikose kusubscribe.
Huyu hapa nabii wa Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala keshampa amri ya kutengeneza safina na kwamba wote wapinzani wake wanakwenda kuangamia. Nuh ameshaiandaa safina, iko tayari, na Allah alimpa ahadi ya kwamba atakayenusurika ni yule ambaye atakayeingia ndani ya safina hii. Watukufu wa Islam, watu wameshaingia wale waliomwamini Nuh. Nuhu anaona hali imebadilika. Allah mwenyewe tabaraka wa taala anatuambia wahiya tajri fi maujin kaljibal, hapo safina inatembea katika baina ya mawimbi makubwa mfano wa milima. Lakini Nuhu hapo ghafla anamwona mwanaye anapita, anaona kibajuu wake anapita, anaona tunda la nafsi yake anapita, akamuita wanada Nuhu ibnahu wa kana fi maazil ya bunayya irkab ma'ana wala takun minal kafirin. Allahu Akbar. Nuhu anamuita mwana, ya bunayya, mwanangu, irkab maana, njoo upande pamoja nasi, njoo upande pamoja nasi, usendi kwengine, utakuwa miongoni mwa makafiri, utaangamia mwanangu. Mwanaye akamjibu, anamuasi baba yake, anamwambia maneno mazito, akamwambia saawi ila jabali yasimuni minal ma, baba mimi nitapanda kwenye mlima, utanikinga na shari na fitna za maji. Baba akamwambia la asima liyawma min amri llah, mwanangu hakuna atakayenusurika leo kutokana na amri ya Allah isipokuwa atakayepanda hapa. Mwanaye akaendelea mujadala, hali ikawa ni nzito. Allah anasemaje? Wahala bainahuma almauj fakana min almughraqin, likapita wimbi baina ya Nuhu na mwanaye, mwanaye akawa miongoni mwa walioangamia.